Kwanza kanambia pesa zako zimechukuliwa na mtandao huu na mtu huyu.
Mkwangu nani Haji Makame, ndio huyo huyo Makame. Asi nataka moja, nataka unikopeshe pesa, nataka hivi, nataka hivi.
Nikaangalia akaunti yangu hamna milioni 2, alikuwa hamna hata shilingi siku hiyo.
Fursa ziko nyingi sana, na hizi fursa ili ziweze kukuletea matunda lazima uhakikishe pia kwamba uko salama.
Na mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Mawasiliano ni Fursa, kipindi ambacho kinaangazia mambo mbalimbali yanayojiri kwenye sekta ya mawasiliano. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Harriet Shija. Tafadhali kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Na mpenzi mtazamaji, wiki hii kwenye kipindi chetu cha Mawasiliano ni Fursa tupo katika wilaya ya Kati visiwani Unguja kwenye eneo la Binguni, na tuko hapa mahususi kabisa kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma kuhusiana na usalama pale wanapotumia huduma mbalimbali za mawasiliano. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho tukiwa wilaya ya Kati kisiwani Unguja kwenye shehia hii ya Binguni.
Salamu alaikum. Habari za nini mchana? Karibuni sana. Awali ya yote, kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya na kuwepo hapa mida hii. Lakini pili, nawashukuru wenzetu kutoka mamlaka ya TCRA kwa kuja kwetu kuja kuzungumza nasi masuala mazima ambayo yanatukabili kila siku. Wote tumekuwa mashahidi na mashuhuda, tunatumia simu za mikononi. Sasa kwenye simu za mikononi kuna changamoto nyingi ambazo zinajitokeza. Sasa wenzetu hawa kwa namna moja ama nyingine wakasema ni vyema basi waje kwetu wadau wao ili kuja kutuzungumza nasi kukabiliana na zile changamoto ambazo zinajitokeza. Niseme kwa upande wenu TCRA, karibuni sana Shehia ya Binguni. Mimi naitwa Ali Yusuf Musa, shehe wa Shehia ya Binguni. Karibuni sana.
Asante sana Sheha kwa kutukaribisha. Nitaanza kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Esuvat Aisa Masinga, ni meneja wa ofisi ya TCRA Zanzibar, na pamoja na mimi nimeambatana na mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano ambaye anaitwa ndugu Rof. Naomba nikukaribishe Rof, utuambie tu TCRA tunafanya nini, utusalimie na kwa kifupi, alafu tutaendelea na kampeni yetu.
Jina langu ni Rof Kibaja, kama meneja hapa alivyonitambulisha, na mimi nimefurahi pia kuwepo hapa. Na TCRA tuna ujumbe, na kabla ya kwenda kwenye ujumbe ambao atauzungumzia mkuu, ningependa tuweze kuijua TCRA ni nini. Maanake tu huwa tunaisikia tu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania au kifupi chake TCRA ni nini? TCRA ni taasisi ya serikali na ipo kote, ni ya muungano bara pamoja na Zanzibar, ikiwa inasimamia sekta ya mawasiliano. Na kwa sababu sekta ya mawasiliano ni sekta wezeshi, ukiangalia mambo yote yanayofanyika yanahitaji mawasiliano. Sasa hivi tuko kwenye uchumi wa bluu. Huu uchumi wa bluu, ili yaweze kuonekana matunda, inahitaji mawasiliano. Uchumi wa kidijiti unahitaji mawasiliano, na haya mawasiliano ni wezeshi. Sasa hivi mtu akifanya biashara yake, labda ameenda amevua samaki, anataka aende kuuza, baadaye mtu anaweza akasema nitumie kwenye muamala wangu kwenye simu, hapo inakuja mawasiliano. Kwa hiyo TCRA tunatoa leseni kwa makampuni ya simu. Makampuni yote yanayofanya huduma za simu Tanzania yanapewa leseni na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Makampuni yanayohusika na Mtandao. Sasa hivi mtu atakwambia nina mtandao sasa hivi, ngoja niingie sijui YouTube, sijui kwenye mitandao ya kijamii. Zile huduma ambazo zinatolewa za kwenye mtandao, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ndio inatoa leseni, lakini yale makampuni yenyewe yanapewa masharti kwamba huduma unatakiwa kutoa ni hizi hapa na masharti yake ni haya hapa. Sambamba na hiyo, kuna huduma za posta, usafirishaji wa vifurushi. Sasa hivi mimi naweza nikawa niko hapa Zanzibar, nina karafuu zangu au nina mafuta au nina viungo vyangu, ninataka nivitoe hapa nivipeleke bara. Kitendo cha kuvifungasha vile vifurushi na kuenda pale feri pale, ile huduma inaitwa ni usambazaji wa vifurushi na vipeto. Kwa hiyo ile huduma ile Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania pia inasimamia, inatoa leseni kwa wasambazaji wa vifurushi mbalimbali pamoja na vipeto. Sekta nyingine ambayo sehemu ambayo inasimamia ni utangazaji, lakini huu utangazaji ni kwa upande wa bara. Kwa upande wa hapa utangazaji unasimamiwa na Tume ya Utangazaji Zanzibar. Na kwa nini mawasiliano ni muhimu? Kwa sababu chochote kinachofanyika, tunapozungumzia uchumi wa bluu, sasa hivi ukienda kwenye benki, ili benki niweze nikaweka hela zangu, benki moja iwasiliane na benki nyingine, lazima mawasiliano. Sasa hivi kila mtu hapa ana simu. Kutaka kuwasiliana na wajukuu, kutaka kuwasiliana na watoto, kutaka kuwasiliana na watu wako wa karibu, unatumia simu. Na bila hayo mawasiliano kidogo hauwezi uka sasa hivi kwenye maisha ya sasa hizi unakuwa kama umetengwa bila kuwa mawasiliano. Sasa kutokana na umuhimu huo, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imekuja na ujumbe mahususi ambao mkuu atauelezea. Karibu sana.
Fursa zipo nyingi, fursa za kufanya biashara, fursa za elimu, fursa za kupata elimu kuhusu afya, fursa ziko nyingi nyingi. Lakini hizi fursa zote ambazo ziko kwenye mitandao, kwanza, jambo la kwanza kabisa lazima tuhakikishe kwamba kuna usalama. Na tunawezaje kuwa salama mtandaoni? Hiyo ndio itakuwa ni mada ambayo tutazungumzia. Sasa kabla sijaingia kwenye hiyo mada ya kuizungumzia, naomba nipate kujua tu wangapi wameshapata changamoto katika mambo ya mawasiliano kwenye simu.
Mimi nilipata changamoto, alipita kijana ana saini line. Kwa hivyo nikamwambia mimi naitaka, akaja akanisainia, akataka namba ya kitambulisho changu. Sasa mimi nimesave namba ndani ya simu. Nikachukua simu nikampa, akaicheki, akamefahamiana. Baada ya kuondoka yeye, nikasana simu yangu ndio hile nilionayo humu. Baada ya kuondoka bwana mdogo, ile simu yangu nyingine ndio kwa nipa ambayo na ndani nyingine haisomi.
Nilipigiwa simu nikaambiwa mpaka sasa hivi tumekutilia, tumekosea, mna milioni 2 kwenye simu. Nikaambia kwamba kwenye simu yangu mimi hamna hiyo milioni 2. Kwa sababu aliponiambia hivyo tu nikaangalia ripoti ya pesa zangu zilizokuwemo, kwamba mimi mpaka sasa hivi hamna pesa hizo. Ah, zimo, zimo, angalia. Tukaanza malumbano pale, mimi nikaikata simu. Baadaye akanipigia tena, angalia vizuri, manake wewe unataka kujifanya tapeli sana. Nikamwambia mimi sio tapeli, tapeli wewe, kwa sababu wewe ndio unapiga simu unaambia mna milioni 2. Nikiangalia akaunti yangu hamna milioni 2, alikuwa hamna hata shilingi siku hiyo. Tukabishana bishana pale, yakaisha. Akaniambia mpaka sasa hivi ninakwambia kama hutaki kuzirejesha hizo pesa tutakuingiza katika Freemason. Yaani nilicheka, haki ya Mungu nilicheka kweli, kutakiza kuna uko Freemason, utaingia kwenye Freemason we. Nikaambia ingizeni, na kama mna uwezo zima simu laini, kama mtaizima izimeni, mzali simu yangu ipo salama basi.
Siku moja nilipigiwa simu, bwana, kuna nyavu zinauzwa kiasi milioni 20, wewe tu japo nusu kwanza, alafu nyingine tutakuja lipa mwisho.
Mimi nikamuuliza hujalewa? Akamba sijalewa, mimi nakujua kama mpaka unipokaa wewe. Wapi nakaa? Akaniambia nakaa Binguni. Mimi nikakata simu kwa sababu nilikuwa ushanjia ujinga. Nikazima simu. Kwa hiyo sikupata chingine chochote kiliendelea.
Kuna hawa freelancer ambao wanapita kusajili line mitaani, hamna mahusiano na TCRA, wana mahusiano na mamlaka ya simu husika au shirika husika. Sasa kwa nini TCRA ndio wasimamizi wa mawasiliano wasilitoe onyo juu ya hawa ambao wanapita kusajili laini kwa sababu ya utapeli mitaani?
Asante sana kwa swali zuri. Sisi TCRA tunapotoa leseni ni kama vile mtu ukiwa una duka lakini kuna mamlaka kusimamia duka, ila sisi hatukufundishi jinsi ya kufanya ile biashara yako, si ndio? Hatukufundishi uuzeje, ufungue saa ngapi, ufunge saa ngapi, lakini tunaweka utaratibu wa ujumla kwa sababu lazima kuwe kuna muongozo, si ndio? Kwa hiyo kwenye biashara tunapokuwa tunatoa leseni kwa hawa watu wa huduma wa mawasiliano ya simu na internet, tunawapa kwa masharti kwamba hata wao wanapokuwa wanapata matukio ambayo ni ya utapeli, pia kuna faini zao ama kuna taratibu zao za kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo kwamba pamoja na kwamba unakutana na changamoto hizo kwenye usajili, lakini na sisi kuna hatua zetu za kiudhibiti ambazo tunazichukua pale anapokuwa anakutana na makosa kama hayo. Ndio maana tunasema kwamba tunakupa leseni lakini hatukufundishi utapataje faida, hatukufundishi utafanyaje hii biashara. Lakini kwa masharti haya, ukikiuka kanuni hii, ukikiuka sheria hii, hatua zake, madhara yake ni haya. Lakini jambo lingine, hata sisi kwenye kazi zetu za kila siku, si kuna watu ambao wana nia mbaya, wanaweza wakaiba, si ndio? Lakini kuna watu ambao hawana nia ovu. Nitatolea mfano, labda umeenda dukani umesahau kitu chako, kuna mtu mwingine anaweza akakiiba, uongo kweli? Lakini mwingine anaweza akasema, ah, bwana nimeokota hiki, si ndio? Akawa mkweli. Kwa hiyo sasa utasema ufunge duka kwa sababu ya yule mmoja, si ndio? Hawa wengine itakuwaje? Si watakosa huduma? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ni muhimu uweze kuangalia kwamba katika ile kazi ya kusajili line, wapo ambao ni waaminifu, wanasajili line kulingana na taratibu na inaongezea kipato, kwa sababu ile mwisho wa siku ni ajira, au sio? Sasa wale wachache ndio ambao wanaharibu sifa ama wanawaharibia kazi wale wenzao wengi. Sasa wale wachache na sisi tunadili nao vipi? Ni kuongeza umakini. Tunatakiwa tuongeze umakini. Kwa nini usajili line barabarani? Maana kwanza unajua unabidi ujiulize ile line wewe unataka kwa matumizi gani? Asikushawishi tu. Unataka uende kuitumia kwa matumizi gani? Je, hauna line kabisa ama ndo unataka tu uongeze kwa sababu amekuja pale umemuona, basi ngoja niongeze line nyingine ya pili, au sio? Kwa hiyo wewe kabla hujajisajili kwanza pia unaweza ukajiuliza hii line mimi nataka niifanyie nini na matumizi gani? Ninayo tayari nyingine ama kama hakuna ulazima achana nayo, na kama kuna ulazima tunashauri uende kwenye ofisi inayotambulika ya mtandao husika, kwa sababu pale hata malalamiko ukipeleka yanachukuliwa hatua, kwa sababu ile ni ofisi inayotambulika, ni ofisi rasmi, tofauti na pale unapoenda unapokutana na mtu tu barabarani. Maana hata nyingine hata jina lake hulijui, uongo kweli? Hujui jina, hujui kitambulisho kama amekibuni, ametengeneza tu mwenyewe ama hajatengeneza mwenyewe.
Hawa watu ambao wanapita ma freelancer, lazima na sisi wenyewe tuchukue hatua, tuwe na uhakika kabisa. Hata kama ni mzee, hakikisha uko na wewe nyumbani kumsaidia, au mwambie baba mzee nikiwepo tutakuja tusajili kwa pamoja. Lakini usiwaachie wazee wenyewe wakafanya hivyo, kwa sababu freelancer wengine, watu wengine ni matapeli, wengine sio matapeli. Kwa hiyo lazima tuwe na uhakika. Unaweza ukajiridhisha, naomba kitambulisho chako nijue namba yako. Yaani unaweza ukachukua vitu fulani fulani kujiridhisha pale, ili tu kwamba wasifanye utapeli. Lakini sisi tunachokufundisha wewe ni kuwa makini, usitoe information zako, usimpe namba yako ya simu. Yaani usifanye kitu ambacho ukamwachia yeye ndo kabisa, haya chukua. Na unajua namba yangu ya simu, haya chukua, chukua na hii simu yangu, haya angalia hapo. Nida chukua. Haya mambo tusifanye. Ukifanya namna hiyo, kama mtu ni tapeli basi anaenda na kutapeli. Kila baada ya miezi mitatu Mamlaka ya Mawasiliano inatoa ripoti ya mambo ya mawasiliano. Katika hii ripoti wanaotoa kabisa ni majaribio mangapi kwa kila mkoa ambayo yameripotiwa ya utapeli. Kwa sisi mkoa wetu huu wa Unguja Kusini ni majaribio 5 tu, bado wengi hawaripoti. Na hiyo 5 imepanda, hapo katikati ilikuwa inakuja 2, 1. Baada ya kuanza kuhamasisha watu wanaanza kuripoti. Naomba turipoti utapeli unapotokea.
Mtu anakupigia na kushawishi sijui kanunue nyavu za samaki, anakushawishi sijui kafanye hiki, anakushawishi kwamba sijui kuna hela, kuna mkopo umetoka, kuna nini, na ukajua kabisa huyu ni mtapeli. Unaandika neno utapeli kwenda namba 150 40.
Na mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Mawasiliano ni Fursa. Umepata kuona na kusikia baadhi ya wananchi wakizungumza kuhusiana na changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo kwenye sekta hii ya mawasiliano na pia kupatiwa majibu na meneja ambaye ameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na changamoto hizo. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na kipindi.
Ooh, hey. Mie mtoto akizimkazi, unitapeli mtandaoni, usijaribu kunidukua, TCRA wameshanijuza.
Na paswedi yangu ni siri yangu, naepuka kufungua fungua linki nisizozijua, na Chake Chake Unguja Forodhani, tusisambaze taarifa zisizo za uhakika na uchochezi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatuasa kutumia mitandao kama fursa kujiletea maendeleo. Chukua tahadhari ufanyapo malipo online. Jiridhishe mtu unayemtumia. Kuwa makini na mikopo ya mitandaoni. Kwa maelezo zaidi tembelea www.tcra.go.tz. TCRA, mtandao ni fursa. Baki salama.
Na mpenzi mtazamaji, tumerejea tena na sasa basi tupate kusikia baadhi ya wajumbe wa wananchi ambao wamehudhuria kwenye elimu hii ambayo imetolewa na TCRA, wanaonaje, na utawasikia hapa, tutazungumza nao. Karibu, habari yako?
Asante.
Na unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saidi Aliusi, ni mkazi wa Shehia ya Binguni.
Okay, umeonaje maelimu ambayo imekuwa imetolewa hapa leo?
Kwanza imetupa fursa jinsi ya kutumia mawasiliano katika masuala hasa yale yanayohusiana na utapeli. Hilo la kwanza, lakini la pili kwamba elimu tulioipata imeenda kutufunua kwamba vipi tunatakiwa tutumie mawasiliano haya ambayo yanatokezea au changamoto ambazo zinatokezea ndani ya mitandao.
Tueleze tofauti ya kabla hujapata haya mafunzo na baada, unaonaje tofauti yake ni nini?
Tofauti ni kubwa kwa sababu kwanza nilivyokuwa natumia mawasiliano ilikuwa sielewi chochote isipokuwa nilichokuwa nakielewa mimi ni kusajili laini yangu tu, basi hakuna chengine. Lakini TCRA baada ya kuja wametupa elimu na kuelewa kwamba tunatakiwa tutumie mitandao yetu kutokana na jinsi ambavyo inatakiwa kutumiwa.
Sawa sawa. Na kwako wewe sasa, una leo hii tapeli akikupigia unampa ujumbe gani?
La kwanza nahisi atakuwa atapata kazi kubwa sana, na kazi kubwa ambayo kwamba ataponipigia, la kwanza nitamwambia kata simu yako, wasiliana na mtandao husika ambao una tatizo nalo.
Nakwambia tuma ile hela, tuma kwenye namba hii.
Hicho kitu ambacho hakitowezekana kabisa.
Kwa hiyo wewe
Ye kama anasema amekosea, ametuma hela katika mtandao, katika line yangu, mtoto mwambie cha kufanya, wapigie waelezee kwamba kurejeshee muamala wako.
Aha, unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Salama Abdallah Mohamed, mkazi wa Binguni.
Salama. Unaonaje elimu ambayo imekuwa imetolewa hapa na TCRA?
Kwa kweli alhamdulillah, nashukuru Mungu kwa siku ya leo umetufunua macho, umetuonesha mwanga mzuri ambapo ni mzuri sana kwa kweli.
Kitu gani kikubwa ambacho wewe umekipata, yani ambacho utaondoka nacho hapa leo na utaenda kuwafundisha wengine ambao wako nyumbani ama ndugu zako na wadogo zako?
Kitu ambacho nilichokipata kwamba ni elimu mliotusomesha hapa, kwa sababu kuna utapeli sasa hivi wa mitandao mwingi, changamoto nyingi zinatokezea. Kwa hiyo kwa kweli tutajua jinsi gani nyumbani ya kwenda kuwafahamisha kama baba, mjomba, hata watoto wetu pia.
Sasa hivi tapeli akitaka kukutapeli wewe atakupata kweli?
Hanipati kwa kweli.
Unamwambiaje?
Namwambia mimi akinipigia simu tapeli, namwambia mimi kama kaniletea nini, kaletea message kusema kwamba mpaka sasa hivi wewe nimekutumia hela. Kwa maana hiyo nitamwambia wewe kama umenitumia pesa, Piga kunako sehemu husika za Yas ili wachukue ili kwenye simu yangu, watakufanyia ufafanuzi zaidi.
Asante.
Asante sana.
Jina lako ni nani baba?
Mimi naitwa Rajab Musa Haji, mkazi wa Binguni.
Okay. Ulielezea pale mwanzoni kwamba kuna tukio ulikutana nao. Sasa endapo tapeli akijaribu kukutapeli sasa hivi wewe una majibu gani kwake?
Unajua kuna kitu kinaitwa mazoea, na ndio niliyofanya mimi. Sasa nyinyi mmekuja kuiondoa mazoea, kwa hivyo nahakikisha haitotokezea swali lile, kwa sababu swali lile mimi sikujua kama tutafanya vile alivyofanya, na baada ya kufanya tu mimi nimetambua, lakini kitambulisho cha kuweza kulitatua lile tatizo ndio lililonikwama wakati nimepata. Lakini nashukuru mkuu hapa amenipa maelezo mazuri na amechukua namba yangu na amenipa kwa namna moja au nyingine hadi kuhakikisha swali hili linakaa sawa.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji watu wa eneo hili na watazamaji wa kipindi hiki cha mawasiliano kuhusiana na ulichojifunza.
Mimi kwanza ningependa kusema sisi wa Binguni, sisi tuliokuja tutakuwa ni walimu wa wenzetu, lakini kuna shehia ambazo hamjapita na mnategemea kupita. Kwa hivyo wale watakaosikia tu tatizo hili kwa wale waelimishaji wa habari ya mtandao wanapita, basi waende kwa wingi, kuna mambo mazuri nataka kuwafikia.
Asante. Asante.
Asante sana.
Naam, hayo ni maneno ya baadhi ya wananchi wa shehia hii ya Binguni kisiwani Unguja katika wilaya ya Kati. Umepata kusikia kutoka kwao, wameelezea jinsi gani walivyopokea elimu hii iliyotolewa na TCRA kuhusiana na usalama wakati wanakuwa wanatumia huduma hizi za mawasiliano. Basi tuende tukatazame makala na kisha hatua, na baada ya hapo tutarejea kwa ajili ya kuendelea na kipindi. Usiondoke.
Kwa wengi wetu, mitandao ya kijamii imekuwa sehemu muhimu ya maisha yetu. Tunaitumia kushikamana na marafiki na familia, kujifunza kuhusu ulimwengu unaotuzunguka na kujiendeleza. Kwa wengine hawawezi kupita saa moja bila kuangalia yaliyojiri kwenye mitandao ya kijamii kama WhatsApp, Facebook, TikTok na Instagram. Wakati matumizi ya mitandao ya kijamii ina manufaa mengi, baadhi ya watu wamekuwa wakiitumia kinyume na taratibu na kusababisha uvunjifu wa sheria. Makala hii itaangazia kwa uchache jinsi unavyoweza kutumia mitandao ya kijamii na kujiepusha kwenda kinyume na sheria. Kuwa mwangalifu na kile unachoweka mitandaoni. Fikiria mara mbili kabla ya kuposti au kuchapisha maudhui yoyote mtandaoni. Jihadhari na utapeli na habari potofu kwa kutosambaza taarifa zisizohakikiwa au ambazo hazijatolewa na vyanzo rasmi. Hakiki ukweli wa taarifa kabla ya kusambaza kwenda kwa mtu mwingine. Kumbuka, kila mmoja anawajibika kwa aina ya maudhui anayoweka mtandaoni. Linda faragha yako kwa kutoruhusu upatikanaji wa taarifa zako binafsi kama vile anwani yako ya makazi, nambari ya simu au taarifa za fedha. Unaweza kufanya hivyo kwa kusoma vigezo na masharti ya mtandao husika kabla ya kujiunga. Aidha, kwa kutumia nywila au password thabiti ili kuwezesha ulinzi wa akaunti yako kwenye mitandao ya kijamii. Serikali imeweka sheria mbalimbali za kusimamia watumiaji wa mitandao ikiwemo sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Mitandao ya kijamii inaweza kuwa chombo chenye nguvu cha kuleta maendeleo nchini Tanzania. Tumia mitandao yako ya kijamii kama jukwaa la kuongeza ufahamu kuhusu masuala muhimu pamoja na kuchochea mabadiliko chanya kwa taifa. Kumbuka, unawajibika kwa maudhui unayochapisha mtandaoni.
Leo katika hatua za maendeleo ya sekta ya mawasiliano na kurudisha enzi zile ambapo pembe almaarufu kama baragumu ilitumika kama zana ya mawasiliano miongoni mwa jamii mbalimbali. Lilipopulizwa, sauti ya pembe iliweza kusafiri umbali wa kilomita kadhaa na kufikisha taarifa kwa jamii husika kwa lengo la kukusanyika pamoja na kupokea ujumbe kutoka kwa kiongozi wao. Katika zama hizi za kidijiti, pembe au baragumu ni mfano wa huduma za mawasiliano ya simu, intaneti pamoja na utangazaji zilizoboreshwa, ambapo upashanaji wa taarifa unafanyika kwa njia rahisi, kwa ufanisi na haraka. Ili kujionea na kujifunza zaidi kuhusu hatua hii ya mawasiliano na nyingine nyingi, karibu utembelee makumbusho ya mawasiliano yaliyopo katika ofisi za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Mawasiliano ni Fursa, kipindi ambacho kinaangazia masuala mbalimbali kwenye sekta ya mawasiliano. Na wiki hii kama nilivyokueleza, tupo katika wilaya ya Kati kisiwani Unguja kwenye shehia ya Bunguni. Tumetoa elimu kwa wakazi wa eneo hili kuhusiana na usalama pale wanapotumia huduma mbalimbali za mawasiliano. Sasa hapa nipo na meneja wa ofisi ya TCRA Zanzibar. Meneja, karibu.
Asante sana.
Unaonaje elimu ambayo imetolewa hapa kwenye shehia hii leo?
Elimu iliyotolewa hapa ni nzuri, na katika shehia hii ya Binguni naona kwamba wamekuwa na maswali mengi, na ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta hasa kwamba tufike mpaka kwenye shehia, kwa sababu tumeenda kwenye redio sana, na hapa nyuma tu kuna redio hapa, redio Jamii Kati. Tumeenda sana kwenye redio, tumeenda kwenye TV sana, lakini bado unakuta bado watu bado hawajaelewa, wananchi bado wanaweza wakapigiwa simu za utapeli afu wasijue wakaripoti wapi. Kwa hiyo sasa tumekuja na mkakati huu ambao umeuona leo, mkakati wa kusema kwamba sasa tushuke kwenye shehia. Kwa hiyo tunaenda kwenye shehia kukutana na wajumbe pamoja na sheha mwenyewe na wengine na wananchi wengine wachache, tukitegemea kwamba baada ya hii elimu wanaenda kuambia wengine. Kwa hiyo nimeona shehia hii imefanya vizuri sana, mwitikio umekuwa mzuri sana kushinda shehia zingine.
Mwitikio umekuwa mzuri.
Na hii tu nikueleze Harriet, ni shehia ya 31 kwa sisi ofisi ya Zanzibar TCRA kuanza kufanya hii kazi.
Mmekuwa mkitembelea shehia nyingine pia.
Tumetembelea shehia nyingine pia, na hii zoezi tumeanza tangu Oktoba 2025. Kwa hiyo hii sasa ni shehia ya 31, lakini bado tunaendelea.
Na unaonaje ni umuhimu wa kutoa elimu kwenye hizi shehia sasa kulinganisha na kwenda kwenye vituo vya utangazaji? Tofauti yake unaona iko wapi?
Tofauti ambayo ipo kwanza, moja ni kwamba tunakutana na watu ana kwa ana. Unajua ile kukutana na mtu ana kwa ana, unamuona anavyoongea, anakueleza jinsi gani, tatizo gani amekutana nalo. Lakini kwenye redio ni nzuri kwa sababu watu watakupigia simu, lakini hukutani naye. Lakini hapo unakutana, unaweza ukaelewa kabisa huyu mtu, yani nimwambie nini, nifanye nini. Lakini sasa tutaenda navyo vyote. Tutaenda kwenye redio, tutaenda kwenye TV na kwenye shehia tutafika.
Na waje pia ofisini.
Na pia na ofisini pia waje wafike. Na simu pia wapige, na email pia waandike.
Ndio.
Kwa hiyo vyote vitafanyika.
Vyote vinaweza vikafanyika.
Yeah.
Neno lako la mwisho sasa kwa anayekutazama ama kwa mtu ambaye alipata nafasi ya kukusikiliza, unamwambiaje?
Neno langu la mwisho ni kwamba tu niwaambie tu kwamba wananchi lazima kwamba mambo ya kiutapeli lazima uripoti. Yaani lazima uripoti kupitia ile namba yetu 150 40. Lakini pia ni lazima uhakiki line yako kama imesajiliwa, hakiki kama ujue kwamba ni nani mwingine ambaye anatumia line yako ya yaani anatumia kitambulisho chako cha NIDA. Hii itakuweka katika sehemu salama kabisa, na pia tutapunguza matapeli. Simu yako ni ya kwako na mtu wa kwanza kuilinda ni wewe mwenyewe.
Asante sana meneja, tunashukuru sana. Natumaini kwamba wakati mwingine tena kwenye shehia nyingine mkienda tutakuwa wote.
Asante, karibuni sana, karibuni sana Unguja, karibuni sana Pemba, karibuni Zanzibar.
Asante sana, nashukuru.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji, huyo ni meneja wa ofisi ya TCRA Zanzibar, Esubatie Masinga. Nimezungumza naye hapa kuhusiana na elimu ambayo imetolewa kwenye shehia hii ya Binguni kisiwani Unguja, wilaya ya Kati. Tumezungumza na sheha, wajumbe pamoja na wakazi wa eneo hili kuhusiana na kuzingatia masuala ya usalama pale wanapotumia huduma hizi za mawasiliano. Basi kufikia hapo ndio tamati ya kipindi chetu. Hadi wakati mwingine, ulikuwa nami Harriet Shija. Asante na kwa heri.